Sasa kuomba ni nini? Kuomba ni hatua ya mtu kwenda mbele za Mungu, ni hatua ya mtu kwenda mbele za Mungu kupeleka au kueleza mahitaji au matamanio aliyonayo moyoni mbele za Mungu, kwamba huyu mtu kwanza ndani yake umekuja uhitaji, ndani yake yamekuja matamanio fulani. Sasa anapoyasikia anatambua mwenye kutimiza hiki kilichoko moyoni ni Mungu, mwenye kuweza kunisaidia kupata majibu ya hiki ninachokihitaji ni Mungu. Anaamua kuchukua hatua kumpelekea Mungu alichonacho moyoni. Huko ndiko tunakuita kufanyaje? Kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ndiko tunakuita kuomba. Kuchukua ni hatua inayofuata baada ya lile wazo la mtu analolihitaji litimizwe. Ukisoma kile kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10 mpaka ule wa 11. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari ule wa 10 na 11. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango wa kwanza 10 na 11 anasema, na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Sasa angalia mstari ule wa 9 unasema akainuka. Kwa nini anainuka? Kilichomuinua sio kwenda kupambana na Elikana kujibizana naye, ila kilichomuinua ni kwenda kupeleka haja aliyokuwa nayo moyoni mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kwenye hekalu kueleza kilichokuwa ndani ya moyo wake. Sasa mstari wa 10 anasema, na huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri. Unaona, anaanza kushusha maombi hapo, anaanza kushusha maombi kwa njia ya nadhiri. Anasema akaweka nadhiri, akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto. Unaona, kwa hiyo ndani ya moyo wake alikuwa na shauku ya kupata mtoto. Kwa hiyo ananyanyuka kupeleka shauku yake mbele za Mungu. Kwa hiyo ile shauku ya kitu alichokuwa anakihitaji ndio maombi yako ndani tayari ya moyo. Kwa hiyo anamtafuta mtu wa kumpelekea. Kile kitendo cha kuchukua hatua kupeleka ndio tunaita kwenda kuomba. Bwana Yesu, kwenda kueleza. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda kueleza. Anasema mjakazi wako mtoto, alafu mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyu mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Alafu Yakobo 5:17 mpaka 18, Yakobo 15, Yakobo 5:17 mpaka 18 anasema, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Kwa nini asiseme akaomba mvua isinyeshe? Kwa nini asiseme? Kwa nini aseme akaomba kwa bidii mvua isinyeshe? Neno bidii ni nini? Nimekwambia neno bidii ni mtu kwenda mbele za Mungu akiwa na mtazamo wa kuhakikisha anachokihitaji kutokea kinatokea. Anakwenda ana mtazamo wa kuombea anachokitaka, lakini huo mtazamo wa kuomba umebeba mtazamo mwingine wa kuhitaji kile anachokiombea kuhakikisha kinapatikana kama kilivyo. Kwa hiyo aliomba kwa bidii, aliomba kwa lengo la kitu kile anachokihitaji kuhakikisha kinatokea. Alafu anaendelea, anasema akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha. Kwa hiyo mtazamo wake ndio uliosababisha majibu ya alichokiomba yatokee kama alivyoomba, ule mtazamo. Alafu anasema, alafu anaendelea, juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6, mstari wa 18, akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Akaomba tena. Kwa hiyo Eliya anaomba nini? Kabla ya kwenda, kabla ya kuomba, yanatokea maombi ndani yake kwamba Ninataka mvua isinyeshe kwa sababu ya adhabu ya dhambi ya watu wanayoifanya. Kwa hiyo yale maombi aliyokuwa nayo, yale matamanio ya kuona mvua, ya kutokutaka mvua inyeshe, anakwenda sasa kuyapeleka, anachukua hatua kuyapeleka kwa mhusika ili afanye kama matamanio yake yalivyo ndani. Kwa hiyo inafika wakati ndani anasikia kuomba tena mvua inyeshe. Kwa hiyo anakwenda kuomba, anachukua hatua kwenda kueleza kila alichokisikia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tuna watu wengi wana maombi ila hawaombi. Bwana Yesu asifiwe.